Na bado tuko Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni kutoka hapa jijini Dodoma, ambapo maonesho ya wakulima kwa mwaka 2025 yanafanyika hapa kitaifa. Na wakati huu hapa ameweza kufika katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo Gerald Mweli kwa ajili ya kuweza kushuhudia lakini pia kukagua banda hili la TADB Bank kama benki ya maendeleo ya kilimo hapa nchini Tanzania. Mengi yataweza kuzungumzwa ambapo waandishi wa habari wameweza kufika hapa na kuweza kushiriki na kusikiliza katika kusherehekea miaka 10 toka TADB ijihusishe katika masuala ya kilimo. Ilianza mwaka 2015 na yapi wameweza kufanikisha katika miaka 10 hii hapa utaweza kuyasikiliza hapa kutoka katika viwanja vya Nane Nane. Tumsikilize katibu mkuu kwa kile atakachokizungumza na waandishi wa habari kusherehekea miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania.
Karibuni sana viwanja vya Nane Nane Nzuguni ya Dodoma. Karibuni kwenye maonesho ya Nane Nane ya kitaifa. Kwa mwaka huu kama ilivyo ada, maonesho ya Nane Nane au sikukuu ya Nane Nane ni ya kitaifa na imekuwa ikiadhimishwa tarehe 8 ya kila mwezi wa 8, lakini imekuwa ikitanguliwa na siku takribani 7 za maonesho, kwa maana tarehe 1 mpaka 7 na tarehe 8 tunakuwa tunahitimisha. Hii ni mara ya pili kufanya hapa Dodoma kama sehemu ya maadhimisho makuu ya kitaifa. Lakini pamoja na eneo hili kuna maeneo mengine 7 ya kikanda ambayo wataadhimisha na sikukuu hii ya Nane Nane ikiambatanisha na maonesho. Aidha, mwaka huu ni wa kipekee, mwaka 2025, kwa sababu pia tunaadhimisha miaka 10 ya kusherehekea tangu kuanzishwa kwa benki maalum ya maendeleo ya kilimo, kwa maana Tanzania Agriculture Development Bank, ambayo ilianza mwaka 2015, lakini kwa muda wa miaka hii 5 umeona mafanikio makubwa chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kuanzia kwenye mitaji, lakini pia kwenye kujitanua na kuwafikia zaidi wakulima na wafanyabiashara wote wanaojishughulisha na kilimo, kwa maana mnyororo mzima wa kilimo. Mkurugenzi wa TADB ataliongelea kwa undani kuhusu mafanikio haya. Lakini jambo muhimu kabisa, wakati tunasherehekea sikukuu ya Nane Nane mwaka 2028, maonesho haya pia mdhamini mkuu ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Development Bank, ambaye ndio amekuwa mdhamini mkuu wa maonesho haya. Kwa hiyo kwa siku zote 8 wakati tukiwa tunasherehekea na maonesho haya, pia tutakuwa tunasherehekea mafanikio haya makubwa ya uwepo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sio nchi nyingi Afrika na duniani zina benki maalum kwa ajili ya kilimo. Katika siku hizi 8 tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yanaashiria ushereheshaji wa miaka hii 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini pia tutakuwa na makongamano na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambao wamechukua eneo hili lote, pia watakuwa wanatoa huduma moja kwa moja kwa wakulima. Mkulima, mfanyabiashara ambaye yupo kwenye mnyororo wa kilimo atakapokuja kwenye banda hili atakuwa na uwezo wa kupata huduma zile za kibenki, lakini pia atakuwa na nafasi ya kuuliza maswali. Na kama tulivyosema jana wakati tunatangaza kukamilisha maandalizi ya Nane Nane, mwaka huu tunazidi kuyaboresha maonesho yetu. Nyie wenyewe ni mashahidi. Sio maonyesho tu, bali ni kitivo cha kutoa elimu kwa wakulima, wafanyabiashara wa kilimo na wadau wote kwenye mnyororo wa kilimo. Kwa hiyo hapa benki hii kwenye banda hili haiko peke yake, bali ipo pia na wadau wake muhimu, ikiwemo watu waliowezeshwa katika miaka hii 10 kutoka chini mpaka kuweza kuwa mihimili kwenye sekta hii ya kilimo. Ukiona sekta ya kilimo inakuwa, huwezi kuacha kuzungumzia sekta ya uwezeshaji wa kifedha, kwa sababu ili wakulima wetu wawe salama lazima kuwe na wanunuaji wa uhakika miaka yote. Benki ya Kilimo imekuwa ikilifanya hilo. Imekuwa ikifanya hiyo yenyewe moja kwa moja, lakini pia imekuwa ikifanya hiyo kupitia benki zake rafiki ambazo ana benki takriban 9 au 10 mpaka sasa hivi wamesha saini nao mikataba. Vile vile Benki ya Kilimo kwa miaka hii imefanya kazi kubwa sana ya kutoa mikopo ya pembejeo kwa wakulima, ikiwemo matrekta na zana za kulimia. Huwezi kuzungumzia mafanikio ya kilimo kwa miaka hii bila kuzungumzia Tanzania Agricultural Development Bank. Imekuwa nasi Wizara ya Kilimo siku zote wakati tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, na ipo nasi mwaka huu katika kuhitimisha au siku hizi nane za nane nane, sio kuhitimisha, kusherehekea siku hizi za nane nane nane. Kwa baada ya kusema hivyo, ni nadhani jambo la pili nipokee kwanza huo mchango kwa maana dummy check, alafu nitamkaribisha mkurugenzi wa benki azungumze kwa kifupi na tutakaribisha maswali.
Naam, mtazamaji, huyo ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo hapa nchini Tanzania, Gerald Mweli. Ameweza kuzungumza mengi hasa na kuweza kusema kwamba serikali pia kupitia Wizara ya Kilimo imeweza kutoa mitaji kwa benki ya TADB kwa ajili ya kuendesha shughuli nzima katika sekta hii ya kilimo kwa Watanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba TADB ndio benki ambayo ni main sponsor katika maonyesho haya ya Nane Nane kwa mwaka 2023. Mwenyewe ndo anasimamia shughuli nzima za maonyesho haya, na mengi ataweza kuzungumzwa kwa undani zaidi na mkurugenzi wa benki hii ya maendeleo ya kilimo nchini Tanzania, Frank Nyabundege. Tumsikilize kwa haya atakayozungumza.
Ndugu Katibu Mkuu, tunakushukuru sana kwa utangulizi na ambao umeongelea juu ya maonesho haya ya Nane Nane mwaka 2025, lakini pia umeongelea juu ya Benki ya Kilimo TADB kufikisha miaka 10 ya utendaji wake toka ianzishwe kwake 2015 na mwaka huu 2025 ikitimiza miaka 10. Lakini pia umeongelea juu ya TADB kuwa main sponsor katika maonesho haya ya Nane Nane mwaka 2025. Sasa TADB kama ulivyosema, kuna mambo mengi makubwa imefanya katika miaka hii 10 ambayo imekuwepo kwenye utendaji kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na sekta ndogo ndogo zilizo katika mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya kilimo. Na hapa niseme tu kwamba ni kwa nini tumekuwa main sponsor. Cha kwanza, tumekuwa main sponsor kwa sababu moja, sisi ndiye benki kinara katika utoaji wa mikopo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu. Tunapokuwa na taasisi za kifedha, sisi ndio kinara wa utoaji wa fedha katika sekta ya kilimo. Na hivyo tukaona ni lazima tuwe main sponsor. Lakini maonesho ya mwaka huu ni maonesho ambayo ni special kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Benki ya Maendeleo ya Kilimo mwaka huu imegraduate kuingia kwenye benki kubwa nchini. Benki zetu zimewekwa kwenye makundi mbalimbali, makundi matatu: benki ndogo, benki za kati na benki kubwa. Lakini kwa miaka 10, mwaka 2025 Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imeingia katika kategori ya benki kubwa. Na mtu atauliza ni kwa nini kwa muda mfupi hivi benki hii imeweza kuingia kwenye kategori ya benki kubwa, na kuna taasisi zingine kama za kwetu zina miaka 25 mpaka 40 bado hazijafika. Mimi niseme tu ni utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambao amekuwa nao katika sekta ya kilimo. Alipochukua madaraka kuiongoza nchi yetu awamu ya sita, cha kwanza akaona jinsi ya kuweza kutransform, kufanya mageuzi katika uchumi wa nchi yetu ni lazima ayafanye kupitia sekta ya kilimo. Na alifanya hivyo kwa sababu anajua sekta ya kilimo ndiyo inayoajiri takribani watu zaidi ya 70% ya Watanzania ambao wanajishughulisha moja kwa moja au indirectly katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo ukigusa maisha katika kupitia Watanzania kupitia sekta ya kilimo, utakuwa umegusa maisha ya Watanzania wengi. Na tukaona akaanza hata kuongeza bajeti katika wizara za kisekta. Wizara ya Kilimo akaiongezea budget. Alipoingia madarakani, Wizara ya Kilimo ilikuwa inapata shilingi bilioni 294 kwa mwaka kama budget, lakini mwaka huu tunaoendelea nao bajeti ya Wizara ya Kilimo imepanda mpaka kufikia trilioni 1.2. Sasa alipoongeza bajeti katika wizara za kisekta akasema hapana, ni lazima niiongezee Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ambayo ndio yenye jukumu la kutoa mitaji baada ya wizara za kisekta kufanya mambo ya kisera, then mitaji iweze kutolewa na taasisi za kifedha. Kwa hiyo akatuongezea Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, TADB ilikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 60. Lakini kwa muda mfupi ametuongezea mtaji additional bilioni 442. Lakini waandishi wa habari na Watanzania mtakumbuka, Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani Riba katika sekta ya kilimo zilikuwa zinatolewa kwa asilimia 20 mpaka 30. Akasema hapana, akaweka shilingi trilioni 1 Benki Kuu ya Tanzania, tunaita stimulus package, ili benki za kibiashara zikakope kwa asilimia 3 na zenyewe ziweze kukopesha katika sekta ya kilimo chini ya asilimia 10, tunaita single digit. Hicho kimefanyika, na baada ya kufanyika hivyo tukaona kwa kweli kukawepo na uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya kilimo, tukaona mitaji ikatolewa mikubwa sana katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo TADB ikiwa ni kama benki kinara ambayo inatoa mikopo katika sekta ya kilimo moja kwa moja au kupitia benki washirika. Tuna benki 19 ambazo tunashirikiana nazo. Benki 19 hizi tunazoshirikiana nazo tunazipatia dhamana ili ziweze kutoa mikopo hasa kwa wakulima wadogo wadogo, vijana na wakina mama, wanawake waweze kupata mikopo ambao wasingeweza kupata mikopo kutokana na kwamba wanakosa dhamana. Lakini usio hivyo tu, benki hizi tunazipatia fedha za muda mrefu, tukizipatia mikopo ya muda mrefu ya riba wakati mwingine mpaka asilimia 5, ili na zenyewe zikopeshe chini ya asilimia 10. Kwa kuwa benki tunajua kwamba benki za kibiashara hazina fedha za muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo ambayo tunakuwa tunapata fedha za muda mrefu, tumekuwa tukizipatia benki hizi fedha za muda mrefu ili ziweze kukopesha katika sekta ya kilimo. Sasa kwa sababu hiyo tukaona kwamba benki hii ikakua kwa muda mfupi huu kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, benki hii ilikuwa na ukubwa wa shilingi bilioni 362, lakini tunapoongea sasa hivi tulipofunga mwezi wa Juni tarehe 30 Juni 2025, benki hii imeshafikia ukubwa wa shilingi trilioni 1 na bilioni 129. Sasa kwa muda mfupi hivyo tukasema hapana, ni lazima na sisi tuwe main sponsor katika Nane Nane hii, ikiwa ni sehemu tu ya kutoa shukrani yetu, moja, kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao na wizara za kisekta, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa sababu ili sisi tuweze kufanya vizuri ni kwa sababu tumekuwa tukishikwa mkono na wizara za kisekta. Lakini pili, kuweza kwa kweli kutoa kama sehemu ya appreciation yetu kwa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameweza kugusa maisha ya Watanzania kupitia sekta ya kilimo. Ameweza kuimarisha uchumi wa nchi yetu kupitia sekta ya kilimo. Na kwa kweli sekta ya kilimo imeimarisha uchumi wa nchi yetu. Ni kwa nini nasema sekta ya kilimo imeimarisha uchumi wa nchi yetu? Wale mnaofuatilia takwimu mtakuwa mnajua. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, mikopo iliyokuwa imetolewa nchi nzima ilikuwa ni trilioni 19. Na katika hiyo trilioni 19 ni trilioni 2.8 peke yake ilikuwa imetolewa katika sekta ya kilimo. Lakini tunapoongea sasa hivi kwa takwimu za mwaka jana na sasa hivi ndipo wanachakata takwimu za tarehe 30 mwezi wa 6 afu year. Takwimu za mwaka jana Disemba, mikopo iliyokuwa imetolewa nchini ilikuwa ni trilioni 37 na bilioni 380. Katika hizo trilioni 4.4, trilioni 4.55 ilienda katika sekta ya kilimo. Kwa muda mfupi sana unaweza kuona jinsi ambavyo mikopo katika sekta ya kilimo imeongezeka kutoka trilioni 2.8 mpaka kufikia trilioni 4.55. Na hii yote ni kwa sababu kumekuwepo na kiongozi mwenye utashi wa kisiasa ambaye amesapoti sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa. Na ukiacha hapo tu, ukuaji wa uchumi unaweza kuona kwenye mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hata ulipaji wa kodi. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kodi zilizokuwa zinalipwa kwa mwaka ilikuwa trilioni 18. Mwaka huu tuliofunga kodi zilizolipwa imefikia trilioni 32.3. Ni kwa nini? Kwa sababu sasa Watanzania wamekuwa na uchumi unaojiwezesha na ndio maana wana uwezo wa kulipa kodi kwa kiasi kikubwa hivyo. Na ni kwa nini tumeweza kufanya hivyo? Ni kwa sababu alianza, mimi na huwa nasema ameanza na mguu sahihi, right footing, kwamba ili uweze kuwa na uchumi unaoweza kuwa uchumi endelevu, anzia kuchachusha kilimo nchini. Na Mheshimiwa Rais alipoanza kuchachusha kilimo, kwa catalyze kilimo nchini, kwa kuiongezea sekta ya kilimo bajeti, kwa kuiongezea TADB mtaji na kwa kuweka ile 1 trillion Benki Kuu ya Tanzania ili watu waweze kukopeshwa kwa riba ambazo ni asilimia chini ya 10. Ndio maana tumeweza kuona hayo mambo yote niliyosema kwamba sasa uchumi wetu kwa kweli unapaa. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunapokuwa tumetimiza miaka 10, tunasema tumetimiza miaka 10 kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu si rahisi kuwa na benki ambayo imekuwa tu miaka 10 alafu ikawa imeweza kugraduate ikaingia kwenye takwimu ya Ya mabenki makubwa. Sasa hiyo ndio imekuwa sehemu kubwa sana. Ni kwa nini kwa kweli mwaka huu tukasema sisi tunakuwa main sponsor, na ni kwa sababu kama nilivyosema, ku appreciate wizara zetu za sekta kutushika mkono, ku appreciate Mheshimiwa Rais kutushika mkono, lakini pia kwa jinsi tulivyofanya vizuri ni lazima turudishe kwa jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Yes, hayo yote yaliyofanywa na TADB kwa miaka 10 kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2025 ni mengi ameweza kutendwa. Tumeona hapo katika mikopo ya wanawake na vijana, nazungumzia mikopo ya ujengaji wa viwanda nchini Tanzania, lakini pia uwezeshaji wa kuzalisha mazao ya chakula kwa hapa nchini Tanzania. Mengi sana ameweza kufanya Watanzania, lakini pia wakulima, changamoto zao zote zimeweza kuondoka wakati huu hapa, na yote haya yanafanywa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini Tanzania, si nyingine ni TADB Bank. Na hii ni Mchongo TV, tukiwa sambamba kabisa na TADB tunakuletea taarifa zote za kilimo kutoka hapa katika maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2025. Mimi natoka Catherine Masaba, usiondoke, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pale Instagram @MchongoTV, lakini pia YouTube, Facebook @MchongoTV. Usiondoke basi, baki nasi kwa kupata michongo ya kilimo hapa nchini Tanzania.